Ni aibu. Muislamu anasema kutoka rohoni mwake, anasema mimi sijui kuomba dua, ni aibu. Lakini pengine huyo anayesema mimi sijui kuomba dua ndio huyo ambayo watu pengine wanamwamini kwenye kutambika kwamba hakuna anayejua kutambika kama fulani, lakini kwenye kuomba dua hajui. Pengine mtu anasema sijui ni kwa sababu hajui kusema Kiarabu. Kwani umeambiwa sharti ya kuomba dua lazima uongee Kiarabu? Wewe mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala kile unachokihitaji kwa lugha yako, iwe Kiswahili, iwe Kizaramo, iwe Kihehe, iwe Kiha, iwe sijui Kigogo. Mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, nina zito hili hili hili, hii funga yangu niliyoifunga hii Allah, na kuomba kwa funga hii niliyoifunga hili na hili zito niondolee Allah. Au hatuna mazito? Hatuna matatizo? Bila shaka tunayo. Hii ni fursa adhimu ya kuipokea, ya kuomba dua. Kwa nini? Dua uswaimi la yurad, dua ya mtu aliyefunga na akaiomba khaliswan kilillahi, kutoka ndani ya moyo wake, akawa anamwambia Allah, huwa hairudi nyuma, haikataliwi, lazima ikubaliwe dua hiyo. Dua ya mtu aliyefunga, na Mtume huwa hasemi uongo. Hili ni jambo ambalo unaweza ukalifanya usiku ama ukalifanya mchana. Lakini pia jambo lingine, al-iktharu min sadaqa, kukithirisha kutoa sadaka, kukithirisha kufanya wingi wa kutoa sadaka. Ndugu yangu, sadaka hukuwekewa kiwango, tofauti na zaka. Zaka ina kiwango maalum, sadaka haina kiwango. Inakukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaulainisha moyo wako, inakuondolea matatizo yako, inakulinda kuilinda mali yako na afya yako, na inakuondolea mara nyingine hata maradhi yako au maradhi ya ndugu yako uliyekusudia kwamba natoa sadaka hii ndugu yangu maradhi yake yamuondoke. Kithirisha kutoa sadaka kwa vile ulivyojaaliwa na Allah. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaka, hata tabasamu lako tu kwenye uso wa ndugu yako ni sadaka. Yaani wewe umefunga halafu unakutana na ndugu yako umekunja sura, umefunga umekunja sura mbele ya ndugu yako, unazikosa thawabu hizi hizi kwa tabasamu tu mbele ya ndugu yako. Kithirisha kutoa sadaka.